Asante kwa wale walio mbali, asante kwa walio karibu. Bwana, ukaonekane katika maisha yao, ukaonekane katika shule zetu, ukaonekane katika Kenya yote, ukaonekane katika Afrika, ukaonekane katika kila mahali.
Wameng'ang'ana wakajua kabisa watatuma watu wao, watutumia watu wao, watumia watu wao, waende waweke tiki. Ai, Bwana ushamuhosi mwa Mulungu kabisa. Dangiriro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watasema wameingili.
Ameingiliwa.
Sasa watafanya juu chini. Kama wewe huna maono, utakung'ang'anaga tu, unawaombea lakini hawatapona.
Yes.
Wanataka kukunyonya ili ile miungu yao ifanye nini?
Ipate nguvu.
Isimame. Sio kama unanielewa? Na ndiposa unakutaka mali nilifanya huduma, wataleta tena manabii zao zile za kuchimba. Biblia busiri shaki.
Zima.
Nini mimi nataka niwaambie mambo ambayo yanafanyika katika Taita Taveta nzima. Wanajua hii madhabahu ni ya Mungu.
Amen.
Unanipata? Hata Basabi, hata Bataveta, hata ba Mombasa, hata bahao, hata wale wanaingiaga kwa mtandao wanajuaga hapa ni kubaya.
Amen. Amen. Amen.
Sio, unanielewa? Sasa wao huwa wanatumaga watu wao. Na hawako na watu rahisi rahisi, weka mpaka na wachungaji mpaka na makola.
Kabona.
Nanipata? Lakini vindu vaisha chia. Sasa wewe usipokuwa na roho wa Mungu utakuwa uking'ang'ana naye. Hai ndugu, Bwana amesema, oh, acha nikutabirie ndugu, Mungu anataka ukufanyie. Hai ndugu, nimekunda kunilombea kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaonaga mimi na kama nikuomba nakuambia direct kutoka juu. Kaona no Mulungu, Mungu atashuka hapo mali huko.
Amen.
Na kama unakoka sana na Mulungu, suta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ile familia ilikuja hapa, walikuja kaja hapa kutoka mpaka huko. Kama kotelea bohe. Nimekugoogle na wewe wewe mzee si rahisi. Na wewe mzinyi kwako kokona mdiguo me na mlikuwa mnawekeleaga mzinga. Na hawachukui nyuki za hapa. Anakuambia nyuki atatumana Kitui. Anaweka mzinga asubuhi na anaitisha nyuki. Na rikakacharabia champaka rabia funga ki iruba. Na ukiangalia unaona ni saa hadi abiacha ni kama kitambaa cha hewa.
Hewani.
Na zikikuja zinakuja zinaingia kama ni mwabu 10 itaingia, alafu kuna ile itabaki, alafu itafanya itunda pale. Sasa ile ni security. Kakacha hivyo kusha mwabu zile ndio zitatoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu ujue vichwa ngumu vile mimi wanaeleza kwa watu. Ninaeleza mtu na anapima, anakuassess. Kweli ni mtumishi wa Mulungu lolo? Lolo abona ncha. Mimi nikampeleka nikamwambia beko bandu bifuyasha konenyi watu wawili na nchongo nga na akakufa. Chonga akakufa. Ai ai hey, kulola. Na akawa ni mjanja wakati roho wa Mungu anataka kutembea kazi yake ni kufa. Anajifanya biwa ndakochoa.
Kumbe.
Bosi wazamie. Na ni urongo.
Ama warwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule Mungu ambaye hataki miungu, mimi namheshimu.
Yes. Amen.
Walikuja kapata tarehe 10 na ngapi?
Yeah.
Kile 11 ndio nilikuwa nimewabuku. Na ilipofika tarehe 10 usiku napigiwa simu. Maana simu napata dala chongonyo.
Amen.
Maana hapo kuna network mbaya. Hai mtumishi, ilike kwa malombi. Niki. Uya kwa kumbuka kwa sidechanye. Mimi nilisikia tu Roho Mungu akaniambia waulize leo ni tarehe ngapi. Nikamkote ili tarehe linga.
Yeah.
Ni 10. Na moche tarehe linga. Ni 10 ni meri. Wesera mfumo huduke.
Haya. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye alikuja akakanyaga mbenge ya kwao na hakuipatia heshima, kaenda kawacha.
Ehe. Mhm.
Maana alipofika selikuti imeanguka.
Mm.
Akarudi akasimamisha vile anaisimamishaga. Kana kaichinjira ngeda nguku. Kanda kaide dani anayo. Ai, kunfuyo bugo maana indike kwa apostol na kuvadia vadia ai dekwanye. Ha? Mimi hata nina shida gani na wewe?
Ah.
Kaenda tuseseke defa.
Eh.
Kwa sekretari. Mimi ndio unaona mimi atasumbuana na watu. At can I prophesy? Ah.
Ah.
Hiyo hata mimi na kugoogle. Sasa ukizungumza na mimi kama ni kweli napiga tiki.
Mm. Amen.
Mlungu wai one koti wali dai nini mwanzo hebu mkotela usiku.
Amen.
Bwana siwe sana.
Amen.
Kama mama mwingine alikujaga hapo. Na mama Mother Union mabantu.
Mm.
Mtumishi unabasikira Mulungu akutuma. Kwa bora ba.
Mm.
Ai. Acha ekunda kumtesira malombi. Na alipokuja unajua amekuta mtu mwingine wa kwao. Lakini taa fulani sio na demo bomo atakuona baba.
Mm.
Jera hebu keti ya.
Amen.
Na mimi kukugoogle mtu. Bwana siwe sana.
Amen.
Na yani Mungu anafanya muujiza.
Yes. Yeah. Mm.
Mama, Na wewe bona mndu amwa kwa kubonya kazi Nairobi.
Mm.
Ai sana wewe Mulungu akakubonyera. Niko koni wanibonyera to. Lakini mmetoka Nairobi, mmekuja mpaka Mlolongo, mpaka Kitengela.
Amen.
Na wewe bona aha nyumba ya raundi ya Masai na koshire kashikadi. Chaucha. Na ile anadada. Inekunda kutesia. Okay. Sasa mwenda ngeisha nyumba. Nekunda kundre dekle woko mkebe wa mariba. Ile ya zamani mama sijui kama ulikuwa unaikumbuka, wewe unafikiri umeipata. Ilikuwa inaitwa Ideal Milk. Unaikumbuka? Onda mande kukuye o. Ndugu Mwasi hujaikuta, lakini nani nafikiri umeikuta. Ideal Milk. Sasa unajua ilifanywa nini? Bedana na makialinga. Mayai sijui nini ikawekwa kwa ile nini. Kwanza chini ikawekwa simiti, katikati ikawekwa zile mayai, alafu juu ikawekwa simiti, alafu ikawachwa nafasi namna hii. Unanipata? Unaona vile watu wanajitesa? Sasa asubuhi mwadunga maji. Na ukienda nyumbani kwake huwezi kujua kama ni kitu ya machakachaka kama huna roho wa Mungu.
Uh-huh.
Maana kushamkebeko kasafi na kokasha mnyangonyi ngo kufikika mnyango. Sasa utafikiri ni yani ni fikika mnyango.
Kila mtu
Unanipata sasa?
Amen.
Sasa asubuhi naweka maji ndo abomunyo womonunyo vana wake wose hivi.
Mm.
Huyo mtu alikuwa na maduka makubwa sana Wundanyi. Sasa walipokunywa wanaona wanapata raha, wanapata raha, akashamagigenda boa.
Yes.
Kifua kikuu. Kakifanya hivyo ananuka. Sasa
Eh.
Odenywa machi
sasa si kinga.
Eh,
Bwana asifiwe sana. Ni kinga ya boma. Na wekao. Haya mamzeka wakabenkira anajitahidi na kukunywa asubuhi wakirumbuta rumbuta nduku. Sasa rumbuke sina kuja kuleta leto. Kwa sikila bado. Kaenda hata malombi nanu bona kilambo chiko akindonyanya amnyango. Wala manabii wa uongo atakutabiri umerogwa na ndugu yako.
yeah.
Na ndiposa unaonaga mimi siwezi nikakutabiria mambo ya kurogwa.
Amen.
Mchawi wa kwanza ni wewe.
Amen.
Hebu jua Mungu kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishajua Mungu, mimi wanaelezaga nyinyi kila saa, kama si Mungu hata hii huduma hamngeipata.
Amen.
Amefanya vituko. Mimi nimebaki Mombasa, nilikuwa na hata mengine watoto wangu hawajui. Nimekuwa Mombasa, nilikuwa nafanya kazi na transit, nilikuwa natembea na magari. Kumbe hivyo wametega gari.
Mungu.
Gari ikaungua ndi.
Mm.
Na mimi sikuwa kwa hiyo gari.
Mhm. Amen.
Bwana siwe sana. Siku hiyo nimebadilishwa gari, napeleka, niko na trailer.
Amen.
Ile gari ndogo hii ya nini moja, trailer moja imeungua wapi ndi? Kavina ndi. Bandu bande kaduka kabega ifu. Kaje kabonya matanga. Kumaliza sijui siku ngapi, kuna shemegi yangu alikuwa anakaaga Sagala, alikuwa anafanya kazi Mbololo. Na kila mara nilikuwa nakutanaga naye. Nikambeba na gari. Kwenda nyumbani akasema hai. Wela bwami.
Ndakona na.
Na kwana na mlamu. Kwa kanaisu.
Mm. Hadi ya mimi.
Tulimaliza hiyo kazi.
Amen. Ah.
Ama kaburi yake ndio kuishi. Sasa tumepanda ndizi huko.
Mm.
Tulibeba jivu.
Namtoka barabara.
Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa mimi nataka nikueleze nini? Kama uko na kitu ndani, kuna vituko ambavyo utapitia.
Mm.
Na hizo vituko kama kwa kamndwa boba, hutafika katika baraka zako. Bwana siwe sana.
Amen.
Hata unaonaga mimi nang'ang'anaga sana na watu waweze kunielewa.
Mm.
Ama wapate kitu kidogo kama hata hawanielewi, lakini mimi mzee Roga, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Unaona huyu dada huyu.
Mm.
Unajua ni Mungu.
Amen.
Nilimkuta siku moja wakati huduma iko mgeni. Oh kasha, okunda kudumbula ku. Madhabahu ga sokoni. Sasa okunda kudumbula ku na bokumanywa ofulwa ni mtu abomisio alimemaliza mwezi mmoja. Na bekunda bemdumbo ku sasa.
Aye.
Sasa haya watoto tena wamefuliziwa, hawamtaki na hawataki shule. Sio, unanielewa? Hebu kama ni wewe utafanyaje? Bwana siwe sana.
Amen.
Ndio mimi nataka nizungumzage mambo ya madhabahu uelewe.
Mm.
Mimi nawaambia mimi nilikulia kwa wajomba.
Mm.
Wale wadada zangu waliokuwa wamebaki wadogo, ndio nataka niwaeleze kupigwa vita. Wanachunga ng'ombe na ng'ombe zinatoa maziwa na hawawezi kuonjeshwa hata kijiko moja hivi. Sio, unanielewa?
Amen.
Na wiro ng'ombe babadilisha ni ramze dube soka. Sio, unanielewa wewe?
Yeah.
Kusindelisha di damenyasi kuduke maji mpaka ng'ombe tena ndio. Maziwa ni kwa wingi, lakini hata kijiko moja huwezi kukipata.
Super.
Pana bakiba. Pana bakiba.
Mm.
Unanipata sasa?
Amen.
Na kama hakuna Mungu, ubutama abantu badazikana nabya. No mwana wacho.
Mm.
Mtesi vanhu vanga mtesi. Bwana siwe sana.
Amen.
Na nilipogundua, unajua, wacheni niwaelezage kitu.
Mm.
Kama utakuwa mtu wa kuchoka, hakuna siku utapata kitu cha maana.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na unajua, mimi wanaeleza nyinyi, kama utangoja ati utashangaa. Ini nene neema imwiko ya ajabu.
Amen.
Ni agote ilago na basi.
Yeah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku tulikuwa hapa. Mungu akaniambia nini? Patia, kuna watu wanataka bantu neko passport. Nikapatiana passport.
Mm.
Kufika saa 12.
Amen.
Karibu asubuhi napigiwa na kijana wangu simu. Dadi, dadi, koko hauna kabla simu kufuma Nairobi eh? Nabezerwa ngera niko na passport buna bekunda mdumo Tanzania.
Amen. Amen.
Ai, mamza tukutane Voi, pate nini uende utoe nini zako.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipiga muujiza hapa.
Amen.
Mungu ameniambia, pokeeni mifungo za magari na magari Mungu amenipatia.
Amen.
Ndio siku ile ndugu ya yule. Unajua tamwende tufunya shida sana.
Mm.
Ndugu ya huyu okabila simu wala na biashara na naida.
Okay. Mm.
Hiyo magari zilikuja ngapi unajua?
Mm.
Ilikuja ya yule na ya madamu huyu na ya kijana yangu na kijana yangu mwingine
Amen. Amen. Amen.
ya ndugu yangu.
Amen.
Ago magari gesha.
Amen.
Sasa mnataka Mungu gani?
Ah, Mulungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu ikishavunjika hakuna mahali utafika.
Yeah. Amen. Amen.
Lakini kaka na baba utabaki hivi hivi.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana wacha nikwambie kitu.
Mm.
Siku moja nilikuwa nawaambia hivi. Wakati walipigana na mimi mpaka wakaona sasa hakuna njia. Si niko kwa njomba.
Mm.
Walifanya mpango wakaozesha mjomba yangu kazini yangu.
Mm.
Enduche uche bonya ndi. Hii ni mama nani? Maana get together sionekani na nilizikataa.
Amen.
Get together hata kuna mchawi mwingine alikujaga kwetu.
Mm.
Kasema huyu mtoto mkicheza naye mtaisha.
Amen.
Hey.
Yes. Mm.
Hechi ni mwana wa mzee. Huyu mwana uchalombe mpaka wazungu.
Yes. Amen.
Na mimi sintampatia dawa yangu.
Amen.
Nikimpatia dawa yangu mimi ndio nitakufa.
Taisha. Mm. Mm.
Ndio mimi wanawachekesha. Kwamba unaona hao wachawi wanaangukaga mivumu ibuduka. Wakienda wakiketi chini wakisema jina langu, bose bandando.
Amen. Amen. Mm.
Zinaja ponde itarajwa kisha.
Amen. Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nditajwa numodo.
Amen.
Hebu tuende kwa Biblia. Nenda Isaya 43. Hapa mwandika. Kitu kubwa ni wewe usimame.
Amen.
Ukishasimama basi. Nani anasoma? Tasoma. Nani yuko?
Kuanzia
Anzia hapo moja.
Isaya 43. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni neno la Mungu. Hakuna siku Mungu atakuacha.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Majirani ama waganga ama wachawi ama sijui aina gani ambao wanaopigana na wewe, hakuna siku watakutoa katika mkono wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kitu nataka nikuchallenge nayo. Hata ni jana ndio nilikuwa nacheka. Paka hata nikaida huu. Siku moja mke wangu haina ndio dukeni kwa mwana kwa mwenye kwa masaro wako wabora watu. Hai mkwa kwanza kaye hiyo. Vadu vao vakindu vabe yako vekaichia. Evo evo. Eh? Ona Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani umeingia na mneo unauliza, unaingia kwa duka na uko na roho kabisa ya kununua viatu
Hakuna.
na mtu anakurudisha yani ile step ya chini kabisa, na wao kuvunja ishi na wao kuzera ula vako heavy ah.
Wewe.
Mungu kufanana nao.
Eh?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vako hivi unanipata? Ndio mimi nataka nikupatie challenge kwamba kama umemwamini Yesu Mungu aliye hai, hakuna mahali hutakanyaga. Maanake hata wasabi kwani vibwage ng'ombe, vibwage mburi, vibwage kii, hata wakuja kwa boma yako waje wazingire mpaka walale hapo hapo kesha.
Amen. Amen.
Hakuna siku mtu wa Mungu atawachwa na Mungu.
Amen. Amen.
Hiyo ndio kitu nataka nikuchallenge nayo.
Amen.
Mimi hata unajua mimi hata sipendagi kuandika mambo zile mahistoria ati niliidiria a nikaidiria a nikaidiria a. Unaona hiyo gari hivyo imepigwa bomu, wameenda wakachukua jivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ilipoendelea nikatoka wapi? Nikaenda kufanya kazi na nyuki. Na kumbe naitiwa kazi, kumbe nawe vangilwa kazi endauza ba keshia.
Mm.
Na uni mtumishi wa Mulungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata watoto wangu sijawaambia leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikalala, tukalala. Kuamka asubuhi, wacha niwaambiege mambo. Edi Busaga kwa hiyo baa dekuwa hivyo.
Yalungua. Yalungua.
Iliungua na ikaisha.
Amen.
Hakuna kitu ilirokotwa.
Haya.
Maana alichezea mpaka mafuta.
Asante Bwana.
Nacheka mimi. Unasikia wachana na yule mzee, yule mzee wachana naye. Asubuhi atinienjwa kazi nyeri busa. Ai.
Yawe.
Nimesoka hapo mani. Kwani kuna nini? Acha nikonsi ndiye kwenja. Edi busa. Jivu sasa ni makindo gavi kilo stove makindo. Bia na plastic.
Eh.
Yote kwa sasa ndio ni na tungu tungu cheka.
Hii ya yote. Mhm.
To kisirani. Bwana sasa.
Achezea mpaka mafuta.
Ambia sasa mbaya. Nikafanya kazi kwa cereal kidogo. Ndio nikaenda Busia. Malaba ile nakwambiaga wajinga wale wakatuma radi channel 3 nyumba yose,
Mm. Yes.
na kitu anachopigana nacho ni huduma niliyobeba. Ndio nataka nikwambie kwamba hakuna siku pengine kwende kujichafua.
Amen.
Kama utajichafua utapambana na hawa watu.
Amen. Amen. Mm.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Kama kwenda katatiza na Mulungu utapambana na hawa watu.
Amen.
Maana watapata njia ya kuingilia,
Ya ingilia kumanya.
watapata nafasi. Mimi nilipoanza kuomba kwetu usiku na mchana,
Amen.
miungu yao kuanguka na kuungua na kufanya nini, mimi Mungu amenipatia neema.
Amen. Amen.
Kabona ni nvareda shida ninatumana nyuki.
Amen.
Banda nda ng'ombe risaide mbenge fulani.
Amen. Yes.
Na ni kweli imani.
Yes.
Ebichaka barugudia ni ba ng'ombe ya. Yalu mwanzo katubuda na dungu lumwa lumwa tani ba nalola ndikunda vijana ende dibwazi ya nyasha. Niduke nyama. Sasa ndio mimi siku moja nilikuwa nawaambia hapa, utaona watu wakikuja kukuomba huu Bugoma. Bana kudufia Bugoma bala gomone ko yani.
Naona yes.
Vinga. Sisi ni watu wa amani.
Amen. Yeah.
Kama siku moja wakati nimekuja na watoto wangu, hawa watoto wangu walikuwa wadogo wadogo.
Mm.
Kwenda kwa mzee mwingine. Bwana nabona kwacha lakini bwana kwani ufebo ma nikunda bwana hebu soko de kando kidogo.
Mm.
Mkamwana wapuse kisikira.
Ah, yeah.
Lelo bwana kwa vyamanya basabi babyetetemeka kabisa.
Hapo wala.
Na wanafikiri mtu anakuambia hivyo, yeye mwenyewe ako wapi?
Ni mwili wao. Ni mwili wao.
Eh?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wana anakuambia kwamba watu wachawi wanatetemeka sana.
Mm.
Wanafikiri
Ni mmoja wao.
ni moja. Wakarudi tena nikakutana na mwingine. Wala bwana, hey. Mwana mwana usikunde nikuvise. Basabe wametetemeka kabisa. Kwa huo mwana mwana nikamkotea lakini huko adaisha malo akabasa.
Mhm.
Wakati vikipanga koko hao.
Amen. Yeah. Yes. Yeah. Mm. Yeah.
Bwana mwana akushamala humono mundu.
Mm.
Vabe ku degia mala kukisa mesa. Na nikaenda kwa ndugu yake anamwambia kwa bwana mtu uwe nimemweka passport.
Eh. Amen. Mm.
Yeye aliniambia hivi na hivi na hivi. Ai, atakumala kwa mwana wache kanigota kanzera kwamba umwana huu wakundi uzero malago basabi babyatetemeka. Mwabatetemeka mokonaki, mwabatetemesha.
Naki. Ehe, kabona mtimbwadi.
Mokonaki.
Mm.
Walikuja kwangu mpaka mara ya tano.
Mhm.
Mara ya tano yule mkubwa ya wachawi akaniambia nikunda bwana kunigenje mpaka ndikuvike na bona bwana.
Mm.
Atangera kara marika ni bada bwana nilipana nikunienje.
Mm.
So nafikiri ni machakachaka.
Eh, ndio akili yao nafikiri hivyo.
Unafikiri niliwaweza aje?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na mimi nikapewa ujasiri.
Amen. Yes.
Kaambia hii mzee,
Yeah.
kwani unafikiri imetoka hapa karibu?
Mm. Amen.
Bwana chapi. Atangara kula kwa nipata tangauza ng'ombe atangara nipaniuza.
Ah, uh-huh.
Kutoka hapa mpaka Israeli.
Yes.
Basi kabisa Israel aja. Dene kwa moda kubangwa moda kwa Jordan. Sasa mtihani uko aja kuna mamamba.
Eh, kabona. Mm. Mm.
Ukishaingia
Yeah.
kama utaingia Jumatatu ulale hapo hapo.
Ehe. Kabona.
Jumanne, Jumatano, Jumaa,
Hapo. Yeah. Eh.
Jumamosi na kabona rafika tukusha mfungade.
Mm. Ehe.
Kabona kwa rumirilwa kabisa.
Eh.
Kubona nyonyi yacha
Mhm.
iringo sheshi kubweba.
Jikari.
Basi kwa mera mtihani. Ay, yani nimesema bonyo mtihani sa kwa Yesu.
Eh.
Unajua hapo ndo niliwakorogea.
Eh. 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 Eh.
Sasa walienda na hiyo ansa kwamba ya jamaa bwana waendie andu.
Mm.
Owo hiyo yule mtu si mtu rahisi hivyo. Kumbe niko dabia duma vilambo vave buya.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, yani kuna mbesina kwenda pakilo nyonyi sa Yesu maana wanajua.
Eh.
Sudani matuku mfungade.
Mm.
Nabike mamba.
Wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, Toa, nayo Kushi usizuie.
Mm. Mhm.
Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Mhm.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya.
Mhm. Mhm. Ehe.
Amen.
Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike.
Mhm. Mhm. Ehe.
Na ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha
Mhm. Haya zamani.
mambo ya zamani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyo ni Mungu, yaani anajua alikuchagua.
Mm.
Tena wao wango kunde.
Amen. Mm.
Haikujalisha kwamba ulikuwa wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mlevi
Yeah.
anakunywa mpaka analala kwa mtaro, lakini ile ulevi ikitolewa atakuwa mwana wa Mungu.
Amen. Yeah. Amen. Mm.
Kama mtu hakuuliwa na pombe,
Yeah.
bado alikuwa anachungwa na Mungu.
Yes.
Na ndio unasikia anasema mimi nitakuleta kutoka redenyi vipofu vavyabona.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaona lakini vipofu, hawajui neno la Mungu, hawajui Mungu.
You go for the hand. Amen. Amen.
Kuna watu ni wazima lakini viwete, hawaendi makanisani.
Mm. Mm. Amen.
Hata ukashikasikile la kwa Mungu tukusha imbiri jakabi, huyo mtu anahepa.
Mm.
Unaona? Na ndiposa changamoto iliyo sahihi, shetani anajua kabisa hizi ni wakati wa mwisho.
Mm. Amen.
Unaona, ndio unaona mtu akiletwa na mtu. Hata mwingine alikuja kama ile kijana wangu yule. Kumwambia kwa redwa nu dada he. Hihi. Kangu.
Yeah.
Ai, kwangu ndugu dada huyu uwa kureda tu kuja kupate baraka na sina ukuzoea kwa barabara ita kuzungushe kwa barabara, maana ndio hali yao.
Mm. Eh. Kawana. Mm.
Na hizo ndizo maroho ambazo zilimwagwa saa hii.
Mm-hmm.
Sasa ukienda ukiteremka hapa hivi kwa makanisa maba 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 gea na kasiko.
Mm.
He, nitakuleta hapa.
Yeah.
Kishasikia hapa kuna Mungu. Navunja madhabahu siku moja, ukirudi nyumbani visesegede fafa maribaga homa.
Kawana.
Kobya kobya kwenda simamisha mmanga kwako.
Ai.
Ani nakuja hapo navunja madhabahu mkakuwa mlobo na kimbolo. Ekubusa mzinyi wakusanya vilambo aenda.
Aenda. Ah.
Ha? Kocha kwa badia mndobo mko mlobo na kimbolo.
Ai. Ikusa
He, uredege mafungu kwako. Ekubusawa duka mkindo bagi akiwaishia. Na kumekuweka mteja.
Amen. Amen.
Ndio unaonaga watu wanaogopaga hii huduma.
Mm.
Hmm?
Mm.
Maana ilifanyikaga hapa. Tulivunja madhabahu, mwingine anasema ini msidima nufume kwa hiyo boma kabisa ni afuyanyesha. Ai. Dadu anufunyire kula.
Eh.
Kaambia kama umekutoa mbali usikanyage maji.
Mm-hmm.
Bwana sasa.
Amen.
Usikanyage koida noko.
Nice. Yes.
Hata kusifunye sadaka kwa.
Mm. Mm. Maana ni moto.
Eh?
Moto.
Tena mimi nikamweleza. Mimi kikusomea Malaki hapa nasema shahidi mwepesi.
Amen. Yeah.
Kwa bika sadaka yako na koka na mndobo mbili.
Yeah, come on.
Wewe utashangaa kumbusa mzinyi waenda.
All right. Mm.
Sasa hawezi kukaa.
Amen.
Shahidi mwepesi.
Mm.
Hiyo ndio unaonaga na
Nashinda.
mimi nilikuwa nafundisha huko nini nikindonyesha Ngongodini.
Mm.
Unacheka mimi. Mimi nilikuwa na kanisa kubwa sana Ngongodini.
Amen.
Na roho Mungu anashuka vile unaona anashuka hapo.
Amen.
Hebu baadaye isanjisa jambengenyi boru tayari modo wataruka.
Amen.
Wabuduka kindo nyimbengenyi kwa isi.
Amen.
Elasha kukuka ba.
Mm.
Dara namanya putu.
Yes.
Usha mndu dendalo mbaha wendagenda kwa bieka mnuba kukanda kaunda mariwe kwa kukalala nya.
Mm.
Koko ni kwa buduka.
Kawana. Mm.
Elisha Kanisa sheko shawada bala tahia ima bandu sukari rabo.
Ah.
Mama kama mama wenu wa sukari hapa ukai.
Amen. Yeah.
Kanisa sheko ndivyo Mungu lakini masharti.
Yes.
Mimi sina masharti.
Ah. Ah.
Ni Mungu.
No kumwe chabra Mulungu. Kumwe chabra Mulungu.
Bwana Yesu sana buricho.
Amen.
Ni wewe mwenyewe ukubali huyo Mungu.
Yeah. Yes.
Mimi hata nilikuwa naambia mimi hii huduma si wale watu wa kuchanganya changanya. Tena mimi naambia watu, mimi ni mtumishi, tena mimi mtume, hapana washaba mitume rakindo gebandika.
Amen. Ah. Msawulo Mulungu.
Mimi nilikuja nikakataliwa na wachawi kwetu. Huu hunde dumneka bwanga wote.
Mm.
Kamneka bwanga dia ndapo.
Ehe.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho, na viziwi walio na masikio. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike.
Ndio.
Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
Hapo nanu vichilia. Vandu babezikana lakini ndevyebona.
Amen.
Nanu vichilia vandu bekana madu lakini ndevesikira. Haleluya.
Amen.
Watu lazima uelewe kusikia neno la Mungu, lazima uelewe kuona njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Beka na meso lakini ndevyebo ndevyebona.
Bwana.
Nanu abe vichilia, nanu vichilia. Kabona bisedumilo mtumishi. Nani atawahubiria? Sasa shida iko hapa. Na ndiposa unakuta kanisa saa hii limeteswa na shetani. Saa yote ni kutabiriwa. Ai, natabiri longa hata tamana ichi mpaka msabi wako. Hata kama utajua hiyo mchao, utamfanya nini?
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Huyo msabi kabona kwa bea mmanya, utamfanya nini? Eh? Unanipata?
Amen.
Utamfanyaje? Mtu alikumulika kutoka huko kwa tumbo ya mama yako.
Yeah.
Eh? Na pengine womono monuchevarisha mayo.
Mm.
Eh? Wakudedeshere madu. Ola. Kwa kasama. Ko. Msirai msalimie kwa masikio, kumrude madu. Karudo bonywa bado. Yeye anajua vile atanini. Wewe unafurahia tuacha wada mwana. Wado huu ushoso huu chulo makidoga mkufu maanake koichi mkufu wadeda. Eh? Mkufu wasikira. Hiyo ni science kali.
Mm.
Unanipata?
Amen.
Sasa ile mkufu ikishazungumziwa mambo, hata mwana uzo huo atakuwa amebadilishwa maisha ya yule nyanya. Kwa sababu nani mwana ni mwana wako, lakini akili zake na maisha yake ni kaigosi. Na ndio unasikia mtu anasema, "Ai, hilo mwana, huyu mwana ufundishwa malago. Kwa kiu mwana deda malago kile meru." Yule anayeishi pale si yeye, ni yule nyanyake aliyekuwa anamlea.
Yeah.
Yeye alibadilisha nini?
Mm.
Code, password.
Yeah.
Si unanielewa?
Amen.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wa Mungu kama hawataelewa. Na ndiposa unaona kama watu wa kanisa hawataki kufanya deliverance ama kuonyesha watu neno la Mungu kabisa. Kwa dabo nako kana mwana lakini huko na mtoto. Kwa kana baba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kana mwana lakini unamuona ako na miaka 20 ama 15. Lakini kukamvika katika nini sekolo ya kiroho ako na miaka 70. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu mtu hakusoma, ama huyu mtu wakati alienda kusoma alileta shida sana kusoma.
Ah.
Sasa wewe utajua. Kuna mtoto wa ndugu yangu alileta shida. Usha nani usha ni kazi mwako. Akienda hataki shule. Sio nikarudi nyuma kwa nikaenda kwa mama. Mwambie ya? Ela mwambie kwa rabata. Kwani mwanduo kunde siku nesho kufungia nyumba. Na si kama pesa ilikuwa, pesa zilikuwa. Sasa ile roho huyu alipokubali, hii roho ilitoka hapa ikakuja ikaangukia hapa. Maanake hii roho haikudisconnectiwa. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Na ndipo haya madhabahu huwa ninafundisha uelewe. Kawana baba yao denda budeni. Na pengine bahati walikuja wakatoa yale madhabahu. Sio kama unanipata? Lakini yale madhabahu katika ile ukoo ilibaki kwa anga. Sasa ile ukoo wakati itakapozaliwa, itakapofika katika rika ile ile, ile madhabahu inashuka. Sio unanielewa sasa?
Amen.
Na wengine yale madhabahu ya nyanya ilikuwa angani, wengine tena walikuja wakajenga madhabahu yao wenyewe. Kama ni msichana alikuwa anaenda kusoma akapata mimba na akatoa mimba. Sasa yale madhabahu ya babu yake ama ya nyanya yake itakuja ichanganyike. Sasa nyinyi mtakuwa mkipiga mwachikanya madhabahu kwa baba hayo, lakini kuna madhabahu hapo. Sio unanipata? Kuna madhabahu iko aganu umtwaro akamoni. Wacha ya babu sasa. Ya babu iko kwa anga. Inazuia. Kama ni kuokoka, ile uokovu haipiti. Hata anashinda kanisani, analala kanisani, anafunga kwa milima, anaenda wapi, lakini katika anga kuna kitu inazungumza. Sio unanipata? Na yeye pia alikuja akajenga madhabahu zake. Mchanga unalia. Sauti ya mchanga inalia. Inalia. Andika habari ya huyu mtu. Hatafanikiwa pamoja na uzao wa pamoja na kivalo chake. Sasa uangalie hapa kama babu yako ndio aliandikiwa hapa chini, ujue hawa watu lazima wanateseka. Sasa kama hutapata mafundisho na kuingia katika anga yako wewe mwenyewe, ufungue anga yako mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Unajua kuna watu wamezoea kule kuombewa. Nitakuombea tu, haina shida, nimepewa authority. Lakini kuna mambo ambayo wengi wanasema hii hata hii nienda nao mpaka kimi. Hakuna na Mulungu wako. Mjinga ni nani?
Ni wewe.
Bwana sasa.
Amen.
Mkelu nani?
Mm.
Mimi naambiaga watu afadhali ucheko siku mbili siku tatu sitaisha.
Ndio.
Eh? Kama dada moja tulikutana humumu tu. Na kwa na tayari Mungu, yani Mungu ni Mungu tu. Haina sikira akamwambia abantu mwanako na shida. Amkote una shida gani? Ai, abelomba Mulungu mangu napata mndaboni. Mndaboni kwa kuna. Mndaboni ndio na shida. Lakini ninaona uko na watoto wawili. Hai he. Hai. Shida ya kuponya kusoloboloniki. Mtoto wa kwanza umezaa na kazini yako.
Kumbe jirani.
Kazi ni naka? Hai. Ukaendelea mwana huyo mbaha. Kalola noko chake ndio nyisha kiretu kasoba. Kaza kabla nyisha kwa kazi nsema. Wakaji. Hai. Wakadadu. Ndio kwa pata mtu wa wakora maka. Hai. Kwa pata zare. Lakini baada ya siku chache ababa ushamdu adungo la kule bwana. Mko na kifu bwana. Kukushembeka squad. Hai. Wana kwa chumbi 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 wazerwa sasa kakunda kumuwayu jamaa he. Toa umsigo. Lekadikwe njandu.
Dakika kidogo mtu mbabasi
Haya.
Ha? Yule aliyeweka huo mzigo anamfuata, nasikia kwa nalehe kwa lowolo. Naye na lowolo kindu tamsigo kwa pogwa. Nende manya veisi manya hai. Mimi sikuwa na shida. Nkamwenja tata nkambira sasa he. Kokunda mndu abomi he. Kwabona bono bana babe. Nabona tanekunda kunyishe malawo. Nabona maliboro ya chilu. Andu mwembe rikuko. Nabona kwa bonya klabu.
Idai.
Maana itapigwa na jua. Aini. Endelea na hesabu ndugu.
Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakaseme ni kweli. Ninyi na mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote.
Hapo.
Wala.
Unaona sasa? Mungu anasimama na wale watu wanaomtafuta.
Amen.
Wale watu wanaovumilia wasitoke katika mkono wa adui. Au na wala soma dashoma hata kungie hao machini. Akasha machini duka.
Amen.
Haijalishi kuivangwa ni machi ni tabu gani umepitia.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Utaitwa mambo mengi sana. Mengi. Hivi kama yale mambo tuliomba hapa, mtoto miaka 17 hajulikani mahali yuko na Mungu amemleta.
Amen.
Na nikawaambia vicha bora beni na vikacha kuseke vinga kumneke chai na mkate huko kavu ikuneke.
Amen. Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Vimanye kwamba usha Mulungu ni Mulungu sosoka mndungi kilambo chake uko nacho.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi hata huwa naeleza nyinyi. Unaona hii madhabahu ya hapa, bandu biko masanga kakula ndio wanaona huduma hii.
Amen.
Na wanapiga simu wanatumana nini, wanasema paka watu wengine wanauliza kwani hii kanisa shikwa shika Nairobi. Hata kanisa shiko tai.
Amen.
Hata wengine walikuwa wananuliwa ngapi kote mko hao. Sisi tuko Kisumu. Tulikuwa nafikiri ni hapa hapa nini, hata Nairobi tutakuja. Ndio wakati nitakuja Nairobi nitawaambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No. Watu wanataka kufunguliwa.
Amen.
Watu wanataka kuambiwa ukweli, wajue ni kitu gani kinawatesa.
Amen.
Unajua wazazi watu walituingiza mahali pagumu. Vagosi ba mzedu bede ningira andu kukurie. Na bila neno la Mungu hakuna chochote unaweza ukatoa. Hata ukiwa na ng'ombe kama hakuna Mungu, hiyo ng'ombe tu.
Good.
Unapata?
Amen.
Hata ukiwa na kuku hakuna. Siku moja nilikuwa naambia nyinyi hapa, ng'ombe paka mwenye paka mtu arwe kaiwada mgongo huo. Ai taini. Ai ndugu. Na hivyo ni ng'ombe. Ni ng'ombe lakini kilo 7 ama 6. Ndio mimi naambia ninafundisha nyinyi mambo ya madhabahu. Uelewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ng'ombe lakini kwa ngirwa chamenyi na kionde kulala.
Bora.
Kwa lala kuloda isheni ng'ombe. Mara za kuvinga. Mara kwa ngivo ngonyi. Yasubi kubuka kwa choke biko ndalola nyasi. Unacheza nini bwana? Siku hizi tulikuja tukaona ndugu yangu mwingine. Tano huyu mtumishi wa Bwana sana. Huyu mtumishi wa Mungu. Na nikolo marasimo hapo ng'ombe mara kaba bonya po au bora bikidi ni madhabahu. Mwambie wewe umefungwa na connection ya ng'ombe.
Pakata ndio hata malombi tamakwa bele mwana malombi.
Ona.
Pakata kalalo kwa bisikira ng'ombe abedoka akudui. Paka kubusira mkanakyo. Dada yu ng'ombe afungua. Ani umekoroga mpaka ukaweka huko ndani.
Amen.
Kama ushamoni miaka 6 ng'ombe ndiva inapata mimba yasikwa kuva wala andoni wa na kabatochi au cha kabatochi kuna kitu imeshaenda kala na kuona kabisa yeye mwana wawe cheza wabe kusira kindo kabisa
Mm. Mm.
na kuona boru hoyu ng'ombe hei kabisa ribe hesho hai mwana kusekae kakula
Aha. Mm. Ng'ombe kavu.
eko kavu na kuona na tochi ali kitu chilale nyana kifumbi nisikaneke kwa kabedo hembiri shakabina kwa dola ndilo zi ekushakaba hakuna kitu kwenda ulale walizikana mada.
Kuna.
Kama utaingia katika Mungu kabisa, hao watu watakutesa.
Amen. Amen.
Sio kama unanielewa? Watakutesa. Utakuwa na watoto weka kazini, lakini pesa dada shikwa niweke mtu nande.
Onde kwa ya mshinda.
Wewe ukuli. Sio kama unanielewa? Dadangu alikuwa ameolewa kwa bagosi vapo vyaenda na kamba. Sasa ashonda ng'ombe. Ashonda ng'ombe. Vile mwanda na ng'ombe, mimi si baba yako.
Mm.
Kama hivyo mtoto wako aoleo, mrunami wako ni wenda alabia ng'ombe.
Ai.
Na onde kuichi. Ai nini? Na sena ube zungusho. Eti fika mwisho kwa mwari kudumege pesa namba heri. Kabona mkunda marasimio. Namba ndio hizi. Hata kukae kwa kakuomie ikimaliza siku ngapi kabona kwangira pesa mfukoni ga simuri cha umeme. Efuma kwa mgosi, efuma kwa mkeku, efuma kwa babayo, efuma kwa hao, kwa suka falafu. Bwana sasa watu wanafungwa.
Amen.
Siku moja tuliendaga pale kwa dada ya huyu. Jamaa amewekwa kama zero grazing. Kabangwa zero grazing. Yeye mabibi za ndugu zake nine vile mantano. Nafikiri kama tano. Sasa wewe ndio bwana. Wacha hapana. Wewe wacha tuseme wewe ndio mke wangu. Na nini niko na peke mkamwani. Sasa ohono kwenda kwa kila nyumba. Kwenda kubuse. Wale nikichisekwa. Hai sukari. Sukari na majani na shitirelalia ragosi. Haya. Kwenda kwa umsena. Nivalinga.
Sana.
Unajua wewe huna shiti. Hata vadu vekoko shandevi.
Ndio
Sasa wewe kazi yako kuchikunugori. Ai naenda ai tabanywa kilungu. Na ukumanywa kwa kilungu. Kwanja sukari asha
Na kwa tu.
na ukavanywa kilungu. Kwanja brangeti wa 150 okwa kufinikirwa shilingi mrongo 800.
Mhm.
Zinanelo?
Amen.
Vana babingilwa kindo school fees ono kumanya. Mwisho kwa mwezi kufika mgosi neno kilambo chi lakini risha nyumbara
Ndio. Ndio.
oko kacheni. Nabembesera bwana.
Hey.
Alipokuja hapa nikamgoogle. Koko wasi.
Amen.
Ninakuja mimi mwenyewe. Tulienda na mama ya yule marehemu sasa. Kabisa pale kafundisha neno la Mungu, tukavunja, nikazidai, nikaondoa ngazi zao.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya siku wiki moja
Bwana katenda.
wani vanga hapa. Baada ya wiki moja Maajabu imekuja.
Amen. Yeah.
Mzee sana kumwona
Yeah.
Apostole ai kwani kwa nteseri
Amen. Amen.
Simanya nikiche nifungiege na beshisa bambeji mwana balala njaa. Na bwanake anapata pesa nyingi. Mtu anapata zaidi ya shilingi 60,000. Na biashara ziko kando kando.
Haya.
Na mwana wa balala njaa.
Jaya.
Kwake hakuna hata kifuli cha kufunga mlango.
Aya.
Lakini kwa mbao vyaka visha security.
Veka.
Hebu endelea hapo chini.
Wala baada yangu mimi hapata kuwapo mwingine. Mimi naam, mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana.
Hapo. Kama kuna Mungu, hakuna Mungu wa kigeni.
Wakigeni.
Ukileta Mungu wako wa kigeni utaumia.
Mm.
Ndio unaona watu wanaumia. Ruka moja kwa moja twende katika mstari wa 30, 26. Anzia hapo 25.
Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Basi au mko kusinde kunde. Eleza Mungu mambo yako
Yako.
upate haki yako.
Yako. Amen.
Si kwenda kwa mganga,
Ah. Kwa Mungu.
kwa Mungu. Tena si kwenda kwa nabii.
Ah.
Hata ukienda kwa nabii lazima nabii akuongoze kwa huyo Mungu.
Amen.
Kabona nabii usebe kuongoza kwa Mulungu, wabe kusenda kologwa. Simanya hata kama umerogwa, wewe una sadaka kutoka kwa waganga. Wewe mtu mmoja kusikira mtu abangu msabi kumanyisha nini kamati ni zaidi ya watu 15. Kubidimu bila hujakaa kwa Mungu. Bwana Yesu.
Amen.
Kama hujakaa kwa Mungu hata kuseke ndavunja vikwa ndavunja madhabahu kwa bantu wike unavunja. Kwa vunja seneri kaba mweri kwa kana koko kanyame.
Mm.
Na nomo kuzerwa kulombe na kuzona shabwana. Kama uko tayari hata hakuna haja. Kusekenda sumbua na wantu abantu.
Eh. Mm.
Maana wanakujua dada tufungue na maloni.
Yeah.
Wakebeka bofu nyenye kofia deka indivya bwana.
Eh.
Sio na ya bwana. Hey.
Heshimika.
Wanakumaki na wanajua.
Mm.
Kabla msebwagesha ng'ombe necheni vikabango nde kwanza. Memwana nomona fungu ya malombi nyama ya imbiri yakadaduka kifungo cha kana na chemanga kifu.
Wa
Na chikabo baba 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 na ube kuche ngonde uwe.
Eh.
Kwisha.
mwana kazi yako
Kazie kwa makazie. Ukada singilwa nyama rabo kama nyofu nafikiri unakula bure.
Eh.
Wazi ile haikuliwagi bure.
Namalipo. Namalipo.
Ai.
manya
Nini? Bwana sasa ile haikuliwagi bure.
Amen.
Washa nyama to, lakini ile miungu wameizungumzia.
uta.
Tai mwaka mwenda kwa mimi mwana. Vana mseke misikira vishe binyu bangi kabisa tatimu vede dafuna dafuna. Kabo ng'ombe ibwawa. Ukumwaka mwenda kwa mwana dekunda dimeri chikuchuku. Leka beshi bonya ni Jesu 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 akaziki. Sisi yako malago ba Jesu ndedi ata sibendakiri. Kyo nechina batiziro. Nobo mkoba wake govogo kanyumbeni. Sasa wale ni wajanja. Na ndio kuna malombe akaja ho katika nyaso, ho tumechoma, ho tumezambaratisha. Kwa zambaratisha kumoni. Maana anajua umeshakula nyama zake. Ani Bwana sio sana. Abantu na kama huwe kwaka nabo bane kudimana nabo. Tamane ne kwenkiria ne bisoka password. Maana mndu kafo imbiri vedeka mpaka kwake mbu.
Bure.
Na nilienda nikawapitisha, ngambia mbuzi hapa hakuna.
Amen.
Matanga kadhaa. Hapa hakuna mbuzi niki. Nechi ni vijana babechi mbakindo beke abohe. Hai, mkapata mseto. Ai basi. Apostol ni hapo. He? Na nyama renyu la boinkiria mchurie nyama na agiza nyama bucha. Churia nyama mngulao na kabeji na sukuma. Hai basi. Kwa hicho chai chenu kindechi wadaki hii kazi ngumu. Ah basi kwa dima. Kwa dwa besera bagosi bichezigana mburi bekedi bichinji yakindonye. Akaburini. Videde malago gabo na bidumbo kushobende na shome bende na kochokocho ramburi.
Hakuna.
Hakuna. Sasa badabilwa kweli. Hili injili abechilwa mpaka bantu lesiga kindo modele mwakunuka ila kosha kindo mwacha mila ni mtumwa.
Hakuna sheria.
Mimi sina shida. Mila kamili kuoa watu waoane na kuolewa watu waolewe.
Amen.
Hiyo ndio mila.
Basi ndio.
Lakini rimre chinjia makaburini hapo msiko. Penda sibi ni shida kililoto. Kwa kile sebe patana.
Ehe.
Bwana Yesu sana. Kama umeokoka kwa kile sebe patana.
Amen. Amen.
Wewe ni mtu wa kukula nini mtura wa Adamu na mimi sikuli hiyo.
Amen. Amen.
Na kwa bakora kwa kiri. Kwa nini tutaenda kwa njia moja? Hatuendi. Sasa Biblia inasema ni wacha nisome hapo ndio tumaliza. Unikumbushe. Ohono ukumbusha Bwana.
Yes.
Na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen.
Nikikulolia kwa miaka mingi. Huu mwaka ulikuwa na maono. Ulikuwa unataka kufanya nini? Mwambie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu mwaka kwa kundia kubonya ki? Ni kitu gani ulikuwa unataka kufanya? Mungu anasema hojiana na Bwana. Tusimame.
Na likatukuke. Asante Takatifu, tumesikia neno lako Bwana. Wacha Mungu ukaonekane katika maisha yetu yako. Asante. Moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu tawala Yesu, moyoni mwangu. Baba, ninakuheshimu kwa ajili ya wakati huu Baba. Asante Mungu wa mbinguni, jina lako Baba likainuliwe na likatukuzwe. Asante kwa wale walio mbali, asante kwa walio karibu. Bwana, ukaonekane katika maisha yao, ukaonekane katika shule zetu, ukaonekane katika Kenya yote, ukaonekane katika Afrika, ukaonekane katika kila mahali, ulimwengu mzima Baba, mahali wamekutana wanakuabudu, ukaonekane mahali ambapo Baba wamekusanyika, Bwana ukaonekana mioyoni mwao. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya mamlaka ambayo Bwana umewachilia, asante kwa ajili ya nguvu na uwezo, asante kwa ajili ya rehema, asante Baba, ukatusamehe Baba, wacha tukasemezane nawe ili Baba tukapate haki zetu. Ninakuheshimu Mungu, Bwana ukatawale. Asante Jehova Yawe. Bwana, ninakupatia sifa, ninakupatia utukufu Bwana. Kumbuka watoto wanaoenda kufanya mitihani, kumbuka wanaowalinda, kumbuka wanaowachunga Baba, kumbuka wengi watatembea na magari Jehova, kumbuka Watatembea na vitu ambavyo Bwana vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Na kupatia sifa na kupatia heshima. Walio wagonjwa Bwana, natangaza uponyaji wao. Walio na shida mbalimbali Baba, natangaza amani yao. Bwana, umesema tukasemezane, wacha Mungu wa mbinguni tukasemezane, ili Baba tukapate haki zetu. Asante Mtakatifu, asante Jehova Yawe. Naomba kwa ajili ya makanisa yetu ya Baraka Christian Fellowship Ministry, kila mahali Baba wamekutana mchana wa leo, wacha Bwana ukaonekane katika kanisa lako. Wacha Baba Jehova, umesema umetuchagua, umesema Baba tulete viwete na vipofu Baba na viziwi. Baba, wacha Jehova Jire Mtakatifu ukajidhihirishe, dhihirishe katika neno lako, dhihirisha uwezo wako mkuu. Ulisema Baba wa mbinguni kwamba Baba unalifuatia neno lako na unalitimize. Litimize kwa ile ndoa, litimize kwa ile biashara, litimize kwa ile safari, litimize kwa wanaolia, litimize Baba kwa wanaotafuta kazi, litimize Baba wale wamechoka, Baba ukawainue. Ninakuinua Mtakatifu kwa sababu wewe ndio Mungu. Asante Mtakatifu, jina lako Bwana likahimidiwe. Asante wale ambao Bwana wametuma barua zao wakitafuta kazi, kawachilie kazi Bwana. Asante Jehova Yawe, asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova. Nakuona Bwana, wacha ikanene mema katika maisha yetu, wacha Baba ikanene mema. Umenena Jehova kwamba tupitapo katika maji mengi hatutagafurika, tupitapo hata katika moto hatutaungua. Ndio Bwana, wakati wa Danieli na Meshaki na Abednego walipoingia katika moto ukiwa umeongezwa nguvu mara saba, mfalme aliangalia akaona kuna mtu wa nne katikati yao. Tuna mtu wa nne, tuna mtu wa pili katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Asante, asante Mungu wetu, nakupatia heshima. Thank you. Amina, amina, amina,